Hello, everybody. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And oh, what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos. And the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Hold up, hold up, good people. It's your girl Yala Mwenje, or you can just call Haji. For the lovers of photos, video recording, auditing, photo shooting, songwriting, just anything, I have good news for you. At Mzee Kenya Studio, all the services are catered for, and one, at the best price. Second, their production is of high quality. You'll never regret this. So, what are you waiting for? Go on their pages on Facebook, Twitter, Instagram, all at Mzee Kenya Studio. Like, subscribe, and share the love. See you.
I am Wamboi Gakunju and Instagram. I am an actress at Mzee Kenya Studios. All I'd like to ask you is to follow Mzee Kenya Studios at Twitter, Facebook, and Instagram. Also watch our videos at YouTube under the name Mzee Kenya Studios.
Help us reach as many people as possible by sharing the link, the trailer, and also subscribing to the Mzee Kenya Studios YouTube channel. Also, don't forget to give us your feedback by commenting your thoughts in the comment section.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
So siku give up bado. Nikatoka hapo. Na juu nilitoka, niko nimetoka job, nimesimama job kwenye nilikuwa ya gym. Singeweza kurudi. Unaona? So nikapata the same same person. Nikamwambia ni aje manze, ile plan yangu ya kwenda majuu imesha piga mwamba, so sioni kama nitaenda. Unaona aje utakuwa ukinipa ma part time hivi job? Akaniambia ya kukipatikana siwezi kunyima, ni msee wangu, so bado that's why natambua msee. Ni Tomare. Yeah, he's a good guy by the way. Anakuwa na casino huku. Bado ako na bucha hapo hivi parking nikiweza enda hivi, ako na nyama fit sana. So venye nilienda hapo hivyo, huyo msee akanipeanga ma part time. Msee mwenye alikuwa na waka akakuwa anaingia shift ya kutoka 6 to saa 8. Na mimi nachukua 6 saa 8 to saa 3 usiku. So ikakuwa ni fiti. Nikapata msee fulani tena akani introduce tena kwa my agent fulani. So siku give up juu nataka kufikia destiny yangu, nataka gym juu hiyo ni passion yangu. So venye nilienda kwa huyo madam au huyo msee akaniambia ndakupeleka kwa agent fulani ako Yaya, Hurlingham. Tukaendaga ni aje, akaniambia yeye huku utaenda na uta feel fit sana. Nikapata job ya security. Security walikuwa wanalipa 80,000. 80,000 nikapiga mahesabu, for those 4 years manze naweza kuwa nimekaa na do fit sana. So nikamlipa down payment tena ya 20K. Na nilikuwa nimebakia na 40K kwa account. So nimebakia na 20. So venye nilifanya, huyo msee alikuwa ananiitisha 90,000. So kuniitisha 90,000, I had to do a harambee, a fundraising ka something like kanaweza nipatia do. So nikafanya ka fundraising, nikaita mabeshte manze, big up mabeshte wangu manze, akina Anto, akina Kege, akina Brayo manze walikam. So akina Joe, manze walikam manze, siwezi sema waliniangusha. Akina Pinto walikuja juu ni maarif, unacheki kuna maarif kwa ile life, ujue kuna maarif, kuna ma friends.
You can't live without friends, unaona? So walikuja Karambe na wakanichangia, na venye walinichangia manze niliokota. Niliokota kachwani, acha niseme niliokota kachwani. So venye niliokota kachwani nikarudi na 70 sasa kwa account. So nikapiga mahesabu, hizi do nitaenda kujitetea 1 2 3, lazima nitaenda. Juu sasa ninatakikana ka 90 na huko nishaanza kambao na niko na ka 70 hapa hivi. So sija hizo do zote naenda kuziacha hivyo without doing anything else. Sasa usikia sasa ni best yangu kwanza ananipeleka. So na feel fit sana juu ni Arif namjua sana. So venye tulienda hiyo agent, ile kambao, thank God alikashughulikia venye alikuwa anataka. Nikakuja na akakuja na contract. In fact I have those contract. Venye alinipatia hizo contract nikasign. So mimi nikajua obvious. Nani kafanya medical. Venye nilifanya medical nikasema ni sawa sasa. Ikaenda akakuja na contract, ikakaa 1 week hivi contract ikakuja nikasign. So nilikuwa nimegojea visa ikuje ndo nipande. Then something went wrong. So bado ikapiga mwamba. Venye ilipiga mwamba nikapiga mahesabu yangu. It was not made to be mine. So ishaenda na ishaenda. Na nikafunga chapter ya kwenda majuu. Na hiyo kitu ikanitoka kwa akili kabisa. So nikasema I have to struggle with what I have. Unaona? I won't rely na do zenye sioni, I won't rely na mission yenye haiwezi ivana. So I'll hustle, I'll do on my own. So nitatafuta hizo do, nitaeka gym kali. So nikatoka hiyo job ndo niweze sasa kusimama kama mwanaume. So nikamwambia, oh, Marini aje, nataka kwenda. So and thank you. Ndio venye nilitoka hiyo gym nikakuwa tu nikienda huko kufanya zoezi, though sikuwa job. Venye nilirudi saa nikaingia kwa life ingine ya music. Music ikakuwa ikinipeleka fit. Nikashika mkono na boy anaitwa Slinger. He's a good guy manze. Slinger ni msee wa nguvu sana. Juu Slinger ndo aliniambia you can't wait. So nikaanza music yangu hapo hivi. Na that's why ukiweza sikiza ngoma zangu most ni za Sling on the beat. Na venye niliingia manze akaona msee mwingine mjanja sana. Nikatoa music manze. Nikatoa music without feeling anything. Sasa nikaamkia tena music. Ai, nikafanya music manze. Nikafanya music ati ndo niomoke manze. Ukifanya kitu ndo uomoke huwezi omoka. No, na kuna kitu kama kuomoka. Kuomoka uletwa na God tu. So venye nilifanya hiyo music ikaisha, nikasema manze gym lazima nirudi. Gym lazima nirudi. Nikapata mse fulani, nikamapproach. Sasa hapo ndo nilianza kupata njia tena sasa ya kupenya kwa gym. Tukafungua gym. Venye tulifungua gym, nikaita beshte yangu. Don't forget about your friend, because once umeisaidiwa na beshte, msaidie bado. Na usimsaidie juu unataka kujulikana unasaidiana. Msaidie from the bottom of your heart, like umsaidie ukiwa unataka kumsaidia tu. So nikaita Owen na a friend of mine called Wao. Nikamwambia ni aje hapa kuna biz. Na siwezi weza peke yangu. Nataka mse tunaweza saidiana. So wakakuja na tukaanza biz. Na biz ikashika. Na venye nilikakaa hivi nikamwambia ni aje manze, siwache tu niwache hii biz manze. Hata mimi nijaribu kufanya kitu kingine na hapo hivyo juu sipati time. So wakaniambia ni fiti na nikawachia gym na wakakuwa clan fiti na gym ikakuwa fiti. Yeah, so venye niliacha hiyo gym sasa nikakata na stranded, sina kitu ya kufanya. Hiyo ndo challenge hukuwa. Ndo reach destiny yako lazima upitie a lot of things. So nikapata msee akanipatia loan. Si loan kidogo. Sitasema ni ngapi. Manze nisishiku mashati na huku hivi na so nilipata loan that is. Na venye nilipata loan nikapata hii hall yenye mnaona hapa hivi. Manze ndo nifungue hii job. After nimelipa hii nyumba for a month, nili prepare for 2 months ndo niweke gym. Nikakuja, ilikuwa venye ungeona venye ilikuwa manze ungeipenda. So nikai pimp vizuri sana, nikai paint, na nikai decorate venye unaona iko decor. Like nikaendea my equipments na nikaiseti. Sasa nimeseti na hakuna mtu anajua nimeseti. Nikashindwa sasa marketing itakuwa aje. Nikapataga a friend of mine Akanidunganga loan tena, ndo nikaeka ile banner ine umeona hapo hivi nje, ndo iweze kuni market. Because word of mouth, yes, huenda sana, lakini kuna watu hizi fikia juu si watu wote sasa mnajuana. Mama isha grow, si mama yenye tulikuwa tunajua isha grow, isha kuja wageni, so isha grow. So si watu wote unaweza expect tu watakuja wenye unajua. So nikaeka hiyo banner, mabeshte wakajua, nikaanza ku practice. Nika practice kabisa, nikaanza kuenda kwa social media, nikaiadvertise kabisa. So watu wakaanza kujua. Na bado wase washajua watakuja hiyo first day, watakuja wengi sana juu ni kitu new. Unajipea motisha ni aje, nime make it. But maniga, bado. So venye walikuja nikaanza kupata do, fame, aje. Kuna gym fulani inaitwa Paris, kali sana. So watu wakakuja kaki one week hivi. Then wakaanza kuhepa. Once washajua, watu washajua kenye uko nayo, hawataki kujua tena. So sasa hapo ndo unaanza kujua who is your customer. Na who is a joker. So ma customer wenye nilikuwa na expect ya ka 30 people per day. Nilikuwa napata maybe 3 people per day. So unapata per day ukipata watu watatu, hiyo ni so tatu. Manze, don't give up. So nilikuwa tu naenda kwa hao manze, naomba tu naambia God tu akumbuke hii job imenikula do. Na hii job nataka isimame. Na hakuna beshte anaweza simamisha isipokuwa wewe ndio unaweza simamisha. Wewe ndio unaweza niletea tu macustomer. So Mungu alisikia tu maombi yangu. So macustomer wakaanza kukuja. Wase wa big big wakaanza kukuja. So nikaanza kuwa na hopes in life. Manze, even today, like as I talk, hii kitu imenipeleka far.
Hapo ndio tuko sasa.
Na iko fiti na lazima uko na challenge kwa life. Usiwe expect that utaweka job alafu iende zzz, ah, ah. Expect more failing than success. Kwa sababu ukiogojea success sana, unagongaga chini manze, unasikia kichwa ni kama inauma. Na usiende alone, ah, ah. Kuna kuwa kitu inaitwa connector. Ambia Mungu akuconnect na a guy or maybe someone. 'Cause awishi Mkikuyu anasemaga ndihotaga ĩ nyiki. So lazima utafute a connector, a friend, someone who is bigger than you, someone who is beyond your thoughts, let me say that. Na hata maybe atakupea idea na maybe itakusaidia kwa life. Shida inakujiaga hapa, tunakuaga tunapendaga sana kitu ya haraka, kitu inakuja haraka tu, unaomoka tu haraka. Kwa sababu sasa hizi mayouths wanataka kuomoka haraka. Hakuna kitu kama kuomoka haraka. Na life, jua tu life inaenda ikikuwa harder and harder. But what you need to know is that how are you gonna market your job ndo ikupeage riziki ya kila siku. Unaona? Be kind to people. Zoeana na watu, acha chuki na watu manze. So cause once umechukia mtu, hata Mungu sijui kama kuna venye atakupenda. So kuwa tu closer to God. Number one, ukuwe tu closer to God. Usikuwe msee wa raha. Cause ukiwa tena msee wa raha manze, utaangusha kila kitu ume build. So raha inakujaga after ume build kenye unataka kubuild, your empire, your whatever. After umefanya hivyo inakuwaga fiti. So unaweza ambia watu manze, job iko fiti for now, but nimepitia a lot. Yeah.
This is Phase Music.
Hi, I'm Mary Njeri, a beautician by profession, or rather a hairdresser by profession. I'm a client of Mzee Kenya Studios Photography. I'd like you to follow all his social media platforms. Keep watching this video and subscribe to both of their YouTube channel. Thank you for watching.
Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.
Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, Live streaming, events, feature story and music videos,
Nacio ona kũruma nawe.
Graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.